A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma allimna min ilmi nabiyyika Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Biidhnillah, ikiwa tunaendelea na durus za kitabu chetu Hilyatu Lubbil Masun ala al-Jawhari al-Maknun li Sheikh Ahmad Damanhuri rahimahullah, ikiwa tuko ukurasa wa 32, tukiwa katika al-muqaddima, utangulizi wa mambo ya kielimu sasa yanahusiana na elimu ya katika kitabu chetu hichi. Sheikh anasema aqulu, nasema rattaba almusannifu kitabahu ka aslihi. Rattaba ameandika, kwa maana amepanga, almusannifu mtunzi, kitabahu kitabu chake hiki tunachokisoma Hilyatu Lubbil Masuni, ka aslihi, kama vile mfano wa kitabu cha Talkhish, ndio kitabu chake cha asili. Tulisema katika somo lililopita kitabu hichi cha Ahmad Damanhuri Hilyatu Lubbil Masun ni mukhtasar wa kitabu cha Talkhis, kwa maana alienda kwenye kitabu cha Talkhis akachukua baadhi ya vitu kama tulivyosoma katika beti zile za kishairi, akaweka kwenye kitabu hiki, akatunga kitabu hiki kutoka kwenye kitabu kile cha Talkhis. Na tukasema kitabu kile cha Talkhis na yeye alienda kuchukua katika kitabu cha Miftah. Kwa hiyo utaratibu ulikuwa ni huu. Kwa hiyo shekhe katika kupanga kitabu chake hichi amefuata utaratibu wa kitabu cha At-Talkhis, ndo amesema rattaba al-musannifu, amepangilia, amepanga mtunzi, kitabahu, kitabu chake hiki Hilyatu Lubbil Masuni, ka aslihi, kama kile kitabu chake cha asili, alladhi akhadha minhu, ambacho amechukua masomo kutoka kwenye kitabu hiko, ala muqaddimatin, kupitia juu ya ule muqaddima, utangulizi, wa thalathatin fununi, na zile fani tatu. Kwa hiyo kuna utangulizi na kuna fani tatu, ndio maana hapa tuna migawanyiko minne tayari. Utangulizi na zile fani tatu ambazo ni ilmu al-maani alivyoanza yeye kwenye kitabu chake hiki, ilmu al-bayani na ilmu al-badii. Fajaala, akafanya, maana akaweka, al-khatima, ule uhitimisho, yani masomo yale ya ihitimisho, kuhitimisha kitabu, dakhila, yakiwa imeingia ndani, fi fani al-badii, katika fani ya ilmu al-badii. Kwa hiyo kitabu chake inakuwa kiko katika milango minne tu, fani migawanyiko minne. Wa huwa alwajhu, yani wa huwa dha ansab, wa huwa dha ansab. Kwa hiyo hiyo ndio inaona yani kunasibiana na kitabu hichi, bidalili kalami sahibi al-asli, kupitia dalili ya maneno ya bwana mwenye sahibu al-asli fil idah, katika kitabu al-idah. Waqala ba'du sharihi, wakasema baadhi wa washarihi wenye kusherehesha, al-aslu, asili, Biadami dukhuli, ni kuto kuingia ile khatima katika ilmu albadii. Kwa wengine wameona kwamba hapana, migawanyiko itakuwa ni mitano: muqaddima, fani zile tatu, ilmu maani, bayani, badii na khatima. Itakuwa hapa tuna migawanyiko mitano. Fawajhu alhasr, kwa ile sura ya kukusanya, ala alawali, ni hiyo ya kwanza, kwa maana muqaddima na thalatha funun na zile fani tatu, na kuingiza ile uhitimisho katika dakhilatu fi fanni albadii. Kwa nini Sheikh asema anna almadhkura, kwa vile yaliyotajwa yenye kutajwa yale yanayotajwa yale fil kitabi, katika kitabu, yani katika kitabu hichi au kinginecho, imma an yakuna min qabili almaqasidi, imma inaweza kuwa ni katika aina na mfanano ya yale yale makusudio, fi hadha alfani, katika fani hii. Yani kwa maana ule uhitimisho unaweza kuwa ni katika aina ya maelezo katika fani hiyo ya ilmu albadii. Ndio maana shekhe kule amechanganya fajala alkhatima, akajalia ule hitimisho la kufunga kwake kitabu dakhilata, ile khatima kuingia iwe ndani fi fani albadii, kuingizwa ndani ya fani albadii inaonekana moja kwa moja ile khatima, ule hitimisho unashabihiana katika kuelezea pia ilmu ya fani ya badii, kwa kachanganya mle. Ndio shekhe hapa anasema ala anna almadhkura fawajhu alhasr ala alawwal, kwa sura ile ya kukusanya ya mwanzo ambao fani nne sio tano katika kugawa tofauti tofauti, kwamba khatima iweke peke yake. Anna almadhkura ni kwamba kilichotajwa au vilivyotajwa fil kitabi, katika kitabu, ima an yakuna min qabili almaqasidi, inaweza kuwa ni katika aina ya mfanano wa yale makusudio, fi hadha alfani, katika fani hii, au la, ama isiwe. Athani, jambo la pili tunazungumzia almuqaddima, ule utangulizi. Sasa baada ya kumaliza khatima, utangulizi. Wal awwalu, na jambo la mwanzo katika maelezo tunaelezea hapa, in kana algharadu minhu, ikiwa ule utangulizi, in kana algharadu, ikiwa malengo, minhu, yanayotokana na utangulizi huo, alihtirazu, ni kuepusha, anil khata'i, au kukinga, kuzuia, kulinda, kuhifadhi, anil khata'i, kutokana na makosa. Ukiwa ule mukaddima unahusiana na jambo hilo, fi ta'diyati almaana, kuzuia makosa kutokana na yale wakati wa kuzielezea zile maana almurada zinazokusudiwa, fahuwa alfanu alawwal, utangulizi huo utakuwa umejikita moja kwa moja katika ile fani ya kwanza ambayo ni ilmu almaani katika kitabu chetu hichi. Utangulizi ule utakuwa umeingia katika mlango huo wa ilmu almaani, kwa sababu ilmu almaani yenyewe inajishughulisha fi ta'diyati almaana, katika kuzielezea zile maana almurada zinazokusudiwa. Ni elimu muhimu sana kama tutavyokuja kuiona ndani ya somo letu katika kitabu chetu hiki. Fahuwa fannu alawwal, kwa hiyo jambo hilo, huo mukaddima utakuwa umeingia katika fani ya mwanzo ambayo ni ilmu almaani. Wa illa, na kama sio hivyo, fa in kana algharadu, ikiwa ule mukaddima lengo lake, minhu, kutokana na mukaddima huo, fa in kana gharadu minhu, ikiwa malengo yanatokana na huo mukaddima, alihtirazu, ni kuepusha au kukinga, kuzuia, ani taqidi almaanawi, kutokana na kuto kujifunga kimaana, fahuwa alfannu thalith, hilo litakuwa linahusika na fani ya pili ambayo ni ilmu bayani yenyewe, kama tunavyokuja kuiona inajishughulisha na mambo kama hayo.
Wa illa, na kama sio hivyo, fahuwa alfannu thalithu, itakuwa sasa imeingia katika fani ya tatu, kama shekhe alivyoingiza pale, fajala alkhatima dakhilata fi fanni albadii, akajalia ule hitimisho katika fani ya pili. Sasa hapa katika swala la muqaddima itakuwa imeingia pia katika, kama ikuingia katika hizo zote, utakuwa umeingia katika fani ya tatu ambayo ni ilmu albadii. Wa wajhuhu ala thani, na sura yake ya maelekezo juu ya hatua ya pili, anna almadhkura, ni kwamba kilichotajwa au yaliyotajwa fil kitabi, katika kitabu, imma min qabili almaqasidi, ima inakuwa ni katika mfano wa aina ya yale makusudio yaliyomo katika kitabu, au la, ama isiwe. Fa in kana min qabili almaqasid, ikiwa ni katika aina ya mfanano wa yale makusudio. Fa in kana algharadu, na ikawa lengo minhu, kutokana na makusudio hayo, alihtirazu, ni kuheshimu na kulinda, anil khata'i, kutokana na makosa, fi ta'diyati almaana almurad, katika kutekeleza zile maana zinazokusudiwa, fahuwa alfannu alawwal, inaingia katika ile fani ya mwanzo kama tulivyosema hapo juu, ambayo ni ilmu almaani. Wa in kana algharadu minhu alihtirazu, ikiwa lengo la mukaddima ule ni kulinda na kuhifadhi ani taqidi almanawi, kuto kujifunga kimaana, fahuwa alfannu thani, hiyo inahusika na fani ya pili. Wa in kana algharadu minhu ma'rifatun, ikiwa lengo ni maarifa, wujuhi tahsini alkalam, namna za uzuri ya kufanya tengeneza maneno kuwa mazuri, fahuwa alfannu thalith, itakuwa inahusika na fani ya tatu ambayo ni ilmu albadii. Wa in lam yakun min qabili almaqasidi, na kama haikuwa ni katika aina kutokana na aina ya mfano wa makusudio yaliyo katika kitabu, fa imma an yataallaqa, ima itashikana biha, kwa jambo hilo la huo mukaddima, taalluqa, kushikana sabiki, kwa kilichotangulia, bilahiki, kwa kitachofuatia ambayo ni khatima. Ima ishikane utangulizi, kama ikushikana na masomo mle ndani, utangulizi utashikana na hitimisho, au taalluqa lahiqi, ama kushikana hitimisho, kwa maana ndio kitu kinachofuatia nyuma, bisabiki, kwa kilichotangulia ambayo ni nini? Ni muqaddima. Fal awwalu, jambo la mwanzo, huwa almuqaddima ambayo ndio sabiq, wa thani, la pili, huwa alkhatima ambayo ndio lahiq. Kwa hiyo wa in lam yakun min qabili almaqasidi, ikiwa sio katika aina za makusudio yaliyo ndani ya kitabu, basi fa imma an yata'allaqa biha ta'alluqa sabiqi bilahiqi au ta'alluqa lahiqi bisabiqi, yani kutakuwa kuna mafungamano baina ya utangulizi na hitimisho au hitimisho na utangulizi. Fa in qulta, ikiwa utasema hadha taqsimu, mgawanyo huu, ghairu shamili, si wenye kukusanya, lilkhutba, zile khutba haukusanyi, watarajim, na zile anwani za masomo, lidhuhuri, kwa kule kudhihiri kuonekana, adabi dukhuliha, kuto kuingia kwake, fi shay'in, kwa chochote katika fani hizi tatu, min al-aqsami al-haqiqa, katika migawanyiko ya uhalisia, maa annaha, licha ya kwamba, min jumlatin, ni katika jumla, ma dhukira fil kitabi, yaliyotajwa kwenye kitabu, yani muqaddima na khatima zimetajwa kwenye kitabu. Faljawabu, jawabu, anna almurada, ni kwamba muradi, bilmadhkuri, kwa kutajwa, fil kitabi, katika kitabu, almadhkur fi taqsim, ni yale yaliyotajwa katika migawanyiko. Yaliyotajwa kwenye kitabu ndio yale yaliyotajwa katika ile migawanyiko. Ma lahu madkhalun, hayana maingilio au mapitio, wa khususiyatun, na umaalum, fi hadha alfani, katika fani hii, ina maana yote yako pamoja, hawezi kujitenga. Fahinaidhin, basi zama hizo, la takunu alkhutba, Wanahuha, haiwezi kuwa zile khutba na mfano wake, dakhila ni zenye kuingia fil muqsami, katika vile vinagugawanywa vyote vitakuwa vimeingia pamoja. Hata yalzama, ili ilazimu adama shumuli, kuto kukusanywa al-aqsami laha, katika vile vigawanyiko vyake. Wal muqaddima, tunapoelezea muqaddima migawanyiko yake tutasema qaddama yuqaddimu muqaddima, masdari yake itakuwa ni taqdimun. Wal muqaddima, tunapoelezea muqaddima tunakusudia utangulizi. Na hapa kidogo tueleze almuqaddima ni ismu fa'il, ni ismu fa'il almuqaddima. Kama tunakumbuka huko nyuma tumeeleza kuhusiana na fi'il na ismu fa'il na ismu maf'ul, namna gani tuwe makini, tuwe makini. Kwa ukisema almuqaddima kwa maana ni ismu fa'il, ni ismu fa'il, tafsiri yake itakuwa ni mwenye kutangulia. Almuqaddima, mwenye kutangulia, ukiitafsiri hivyo, lakini haiwezi kunyooka sasa, mwenye kutangulia, kwa sababu almuqaddima kama nilivyosema, hiyo ni ismu fa'il. Kwa hiyo ukitafsiri utasema almuqaddima, ukiitafsiri kama yenyewe utasema ni mwenye kutangulia. Lakini sasa hii ismu fa'il iliyoko hapa kwenye kuitafsiri unaitafsiri kimasdar, bimaana ya takdimu. Almuqaddima utangulizi, hauso tafsiri tena mwenye kutangulia. Almuqaddima mwenye kutangulia au chenye kutangulia, haiwezi kuwa tena hivyo, kwa maana kwamba imesimama sehemu ya ismu fa'il, lakini tafsiri utatoa tafsiri ya masdar, utangulizi, kama kule kule tulivyoelezea masuala ya fi'il na ismu fa'il na ismu maf'ul. Lakini hapa hapa tena katika almuqaddima imekaa mahala ambapo ni pa ismu maf'ul, asili yake ilikuwa tuseme almuqaddama, chenye kutangulizwa, chenye kutangulizwa, asili yake tungesema almuqaddama, sio almuqaddima, chenye kutangulia. Almuqaddama, chenye kutangulizwa kwa ismu maf'ul. Sasa hapo imekaa kwa nini? Imekaa kwa maana ya istiara ya kuazima tu, almuqaddima, lakini imekaa nafasi almuqaddama ya ismu maf'ul, yani ismu fa'il kakaa sehemu ya ismu maf'ul. Kwa maana hapo ilikuwa tuseme almuqaddama, chenye kutangulizwa. Kwa hiyo ilikuwa tuseme hivyo almuqaddama, sio almuqaddima, sema almuqaddama, chenye kutangulizwa kwa ismu maf'ul, lakini amekaa ismu fa'il mahala pa ismu maf'ul. Kama tunakumbuka masomo yetu tumesoma ya kuashiria, yani katika vitu ambavyo unatakiwa uwe makini sana kuzitizama hizi fi'il, ismu fa'il na ismu maf'ul. Kama vile katika tukifika katika dhamir kule katika usuli tafsiri katika mabahith fi ulumi alquran, Sheikh Manna al-Qattani anakueleza kuna qawaidu allati yahtaju ilaiha almufassir, yani kuna kanuni lazima mfasiri uwe nazo ujue, tofauti na hapo utaleta shida, lazima uzijue. Insha Allah biidhnillah tutasoma kitabu hicho katika mrorongo wa darsa zetu, mabahithu fi ulumi alquran. Haya mambo pia tutaeleza kwa umakini. Kwa hiyo almuqaddima ni ismu fa'il, Ambapo hapo almuqaddima ilikuwa tuseme almuqaddama, sababu almuqaddima ni ismu fa'il, kwa maana mwenye kutangulia au chenye kutangulia, mwenye kutangulia au chenye kutangulia, ambayo ilikuwa sasa hapo nafasi ya muqaddima ismu fa'il ilikuwa akae ismu mafuul, ambayo chenye kutanguliwa, chenye kutangulizwa au mwenye kutangulizwa. Lakini haya tumeona hapo almuqaddima ni ismu fa'il, lakini hatuwezi kutafsiri kwa maana hapo hapo hivyo hivyo kutangulia, mwenye kutangulia, tutatafsiri kimasdar chenye kutangulizwa, utangulizi, yani takdimun, utangulizi. Tutatafsiri kimasdar takdimun kwa maana ya takdimun, utangulizi. Kwa pia hapo ilikuwa tuseme tena takdimun, utangulizi, lakini tumesema almuqaddima. Haya, hiyo nimejaribu kueleza, twende mbele, tutazidi kuelewa zaidi. Bil kasri, kwa kuwekewa kasra hiyo dalil, almuqaddima maakhudhatun, kumechukuliwa min, kutokana na muqaddimati jeshi, yani mwanzo wa jeshi, jeshi lile la mwanzo linalotangulia vitani, yani liljamaa, kutokana na kikundi almutaqaddima minhu, almutaqaddimati minhu, litakalotangulia kutoka katika jeshi hilo. Liljamaa, kutoka katika kikundi, almutaqaddimati minhu, kundi hilo miongoni mwa lile litalotangulia kutoka katika jeshi hilo. Ai almanqula, kumenakiliwa, min dhalika, kutokana na hilo, limunasabati bainahuma, kwa ule munasaba ulioko, kwa maana ya kwamba jeshi kabla lijatoka lote kwa ujumla, hutoka kikosi maalum kwenda kuangalia usalama na kutoa taarifa ya sura halisi ya kule wanapokwenda. Basi na ndio hivyo hivyo mukaddima wa kitabu ni kutoa sura halisi na picha ya yale unayo yaendea. Lianna hadhihi almuqaddima, kwa vile huu utangulizi, lianna hadhihi almuqaddima, kwa vile utangulizi huu, tuqaddimu linsan, humtangulizia mwanadamu, limakusudihi, makusudio yake. Kama anna muqaddimata jaishi, kama ilivyo ule utangulizi wa jeshi la mwanzo, tuqaddimuhu ay tujassiruhu ala taqaddumi, kwa maana tuqaddimuhu, hutangulizwa jeshi lile, ay tujassiruhu ala taqaddumi, yani huhamasishwa na kutoa ujasiri juu ya kutangulia mbele. Fayakunu istimalu lafdhu almutaqaddima, fayakunu inakuwa istimalu lafdhu almuqaddima, tamko la neno muqaddima, fi muqaddimati alilmi tujasiru ala taqaddumi, humtia ujasiri, hutia ujasiri juu ya kutangulia, yani kuendea yale masala, yani kwa maana kwamba jeshi lile likisha tangulia mbele, nyinyi mnafuata kwa sababu tayari umekutieni moyo. Fayakunu istimalu lafdhu almuqaddima, kwa hiyo inakuwa matumizi ya neno muqaddima fi muqaddimati alilmi wa muqaddimati alkitab haqiqatun urfiyya, utangulizi wa elimu na utangulizi wa kitabu ni katika uhakika wa kimazoea, urfia, wa kimazoea, yani mila na tamaduni na desturi za watu. Wayahtamilu, lakini inachukuliwa ihtimal, kudhaniwa, annaha, ya kwamba maakhudhatu minha, limechukuliwa kutokana na neno hilo, ai mustaaratun, lile kuazimwa. Fayakunu istimaluha majazan, inakuwa matumizi yake hapo ni majazi, yani kusema almuqaddima, kama nimevyoashiria, almuqaddima ni ismu fa'il, maana hapo ilikuwa tuseme almuqaddama, chenye kutangulizwa, au tuseme tu kwa masdari taqdimu, utangulizi.
Kwa hapo inakaa ni kama vile ni mustaara kilichoazimwa. Fayakunu istimaluha majaza, na inakuwa neno hilo kulitumia almuqaddima hapo ni majazi, sio hakika. Fahiya min, na leo neno hilo linatokana qaddama, alitanguliza, na neno qaddama yuqaddimu muqaddima. Qaddama ni fi'lu mutaaddi ambayo lazima apatikane mafuulun bihi, mafuul ambao kusema qaddama Saida, alitanguliza Saidi. Tutakuuliza alitanguliza nini? Qaddama Saida, alitanguliza nini? Lazima ipatikane mafuul, alitanguliza kitu fulani. Kwa hiyo qaddama ni katika zile fi'lu mutaaddi, lazima apatikane mafuul, mtendwa au mtendewa. Wayahtamilu, na inachukuliwa dhana pia antakuna min lazim, kitendo hicho kitokane na nini? Na lazim, kitendo lazim bimaana mutaqaddima. Bimaana mutaqaddima hapo ni nani? Anakuwa mwenye kutangulia, ni ismu fa'il. Mutaqaddima, mwenye kutangulia. Mutaqaddima, mwenye kutangulia au mtanguliaji. Maana ina maana sasa ni ismu fa'il ambao ndio huko juu tumeelezea maneno. Wa bil fathi, na kwa kuwekea fatha, yani ukasema almuqaddama min alawwali, ni kutokana na neno la juu huko, ndio ilikuwa tuseme la ghairi, si vinginevyo ilikuwa tuseme almuqaddama kuliko kusema almuqaddima. Usawa ilikuwa tuseme almuqaddama, yani ismu maf'uli chenye kutanguliwa, chenye kutangulizwa. Kama tumevyoeleza, lianna almuallifa, kwa kukuwa yule mtunzi, qaddamaha amama maksudihi, ametanguliza utangulizi ule mbele ya makusudio yake, ndio ametanguliza yale, alafu makusudio yake yaweze kupatikana kufanya kazi pale. Kama tutakuwa tumeelewa sehemu hii. Kwa shekha anasema wahiya qisman, nayo imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna muqaddimatul ilm, utangulizi wa elimu, wa muqaddimati kitab, na utangulizi wa kitabu. Fa muqaddimatul ilmi, utangulizi wa kitabu wa elimu, ma yatawaqafu alaiha shuruu fi dhalika alilm, ma ni yale ambayo yatawaqafu alaiha, utangulizi ambao unahitajia juu yake shuruu, kuanza kuingia, fi dhalika ilm, katika elimu ile. Kwa maana ule utangulizi wa elimu ni ambao unahitajia juu yake kuanza kuingia katika elimu ile, aanze kujua yaliyoko mle. Wa huwa tasawuruhu biwajhi ma, nao ni kule kutoa kwake picha. Ule utangulizi unatoa picha ya wajihi fulani hivi kwamba kitabu hichi kina masomo kadha, yani masomo haya unaendea kuna 1 2 3. In urida mujarrada shuru'i, ikiwa kuna kusudiwa mujarrad wa kule tu kuanza, au tasawuruhu, au kutoa picha birasmihi, ule mpangilio yake wa kile kitabu, au haddihi, au ufafanuzi wake, watasawuru, na kutoa ile picha maudhuuhu, ya mafundisho yaliyoko mle, wa ghayatihi, na malengo yake. In urida shurua ala basira, ikiwa anataka kuanza kwa ule mtazamo wa kielimu wa basira. Tulisema kuna tofauti, basira ni nini huko nyuma tumesoma. Basira ni ule mtazamo sasa wa kielimu. Wa hadhihi maani, na haya ndiyo maana mahdha yenyewe yaliyokuwa inakusudiwa. Wa dhikru alfadhi, na kwa kutaja matamshi, yani kutaja matamshi. Litawakufi, ni kwa kule tu kuhitajia, alimbaa anha, kuelezea kupitia matamshi hayo, alaiha, juu ya hayo masomo. La annaha, si kwamba matamshi hayo yanayotamkwa, maksudatun lidhatiha, ndiyo inakukusudiwa kwa dhati yake moja kwa moja. Hata lau tayassara, Lau kutawepesika fahamu lmaana, kufahamika kule maana, zile maana, min ghairi alfadhi, nje yale matamshi, lam yuhtaju ilaiha asla, hakutohitajia kabisa matamshi yale kimsingi. Kwa hiyo insha Allah tutaishia hapo, tutakuja kuanza muqaddimatul kitab biidhnillahi tabaraka wa taala. Almuhimu hapo katika somo hilo tofauti ya almuqaddima na muqaddama na taqdimu. Hapo unatakiwa tu utulize akili kidogo uweze kuelewa. Narudia kwa hatua ya mwisho kukuwekea haraka haraka. Almuqaddima ni ismu fa'il, lakini kwenye kutafsiri utatafsiri kwa maana ya masdar taqdimun. Lakini hapo almuqaddima ismu fa'il alokaa hapo ilikuwa ni mahala pia pa ismu maf'ul, useme almuqaddama sio almuqaddima. Lakini kwa nini? Haya ndio mabadilishano ya matumizi ya kuijua tafsiri vizuri. Kwa ukifata kikanuni za kilugha utatakiwa useme almuqaddama ukitaka kufuata, lakini hapo almuqaddima imekaa mahala pa almuqaddama. Lakini pia hiyo almuqaddima asili yake ni takdimu wa masdari katika tafsiri, sawa? Kwa sababu ismu fa'il hapo ni mtanguliaji, almuqaddima mwenye kutangulia au chenye kutangulia. Lakini kwenye kutafsiri utatafsiri kwa maana ya masdar, utasema taqdimun, utangulizi, hauwezi kusema mtanguliaji au chenye kutangulia, sawa? Kwa hiyo katika masdar na katika tukirejesha katika ismu mafuuli utasema almuqaddama, kitangulizwa. Almuqaddama kitangulizwa, yani cheni kutangulizwa, kutangulizwa ismu maf'ul, yani cheni kutangulizwa, almuqaddama. Kwa hiyo zile tofauti kule, ukirudi yale masomo ya nyuma hapo nimeelezea kuhusu fi'il, ismu fa'il na ismu maf'ul. Kwa hapo ndio takiwa mzingatie vizuri insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala. Bilkasra maakhudhatu min muqaddimatu aljayshi liljamaati almutaqaddimati minhu biidhnillah. Basi insha Allah tutaishia hapo, tutakuja kuanza katika sehemu yetu wa muqaddimatul kitab, tumalizie ili insha Allah tutakuja kuanza masomo yetu.